Haijalishi ya kwamba hili neno ya kwamba hivi lilipita katika nyakati zote, lakini hili neno lililindwa na Roho Mtakatifu. Swali linakuja, imani yako wewe nabii, imani yako wewe mtume, imejengwa kwenye misingi gani?
Kwa miaka 600 imefichwa.
Umeonekana umepwaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia, ikiwa mko katika bara la Ulaya, asi kwa kweli Mungu awabariki sana katika siku ya leo. Ninayo furaha tena katika siku ya leo kukutana na ninyi marafiki zangu ambao mnaonitazama katika bara la Afrika. Mungu awabariki sana. Lakini pia mbarikiwe wachungaji mlioko katika sehemu tofauti tofauti, manabii ambao mnaendelea pia kushambulia, haina shida, lakini naamini ya kwamba yote hiyo ni changamoto ya utumishi wa nyakati za mwisho. Mungu awabariki sana. Lakini pia mbarikiwe wale watu ambao ni wafuasi wa Zumaridi. Najua kwamba Mungu aliwaumba ili kusudi mumwabudu yeye. Mungu hakukuumba ili umwabudu Zumaridi. Maanake kwamba jina la Yesu peke yake ndio linatupa uzima wa Yesu Kristo, uzima wa Mungu. Maanake kila mtu yoyote yule, hakuna ambaye atakayeweza kuingia katika uzima wa milele pasipo kulikubali lile jina la Yesu Kristo. Sasa inashangaza sana wafuasi wa Zumaridi kunishambulia baada tu ya somo langu ile ambalo nimeliachilia hapa juzi. Inasikitisha sana. Lakini nataka nikwambie kwamba rafiki yangu, Yesu anasema mimi ndiye njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Sasa sijui kama imetokea tena andiko linasema mtu haji kwangu bila kupitia kwa Zumaridi. Mimi sielewi Biblia inasomaje, lakini mimi nazungumza Biblia, siko kwenye mashindano. Napaza sauti watu walioko Mwanza pale wakimfuata Zumaridi, wakimwabudu. Hapana, huyo sio baba, huyo ni mwanamke. Labda tungezungumza kwamba angesema yeye ni mtumishi wa Bwana, hapo ningesema sawa, kwa sababu wanaibuka kila mmoja anasema ni mtumishi wa Bwana. Lakini tukipima kwenye maandiko tunaona yule ambaye anapaswa kuabudiwa na kwamba tunaweza kumtazama ili tuupate uzima wa milele ni nani? Ni Yesu Kristo. Maana alisema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Anasema hatuna uzima pasipo yeye. Hakuna nabii yoyote ambaye tukimfuata tutaupata uzima. Hakuna mtume yoyote tukimfuata tutaupata uzima. Tunaye Yesu Kristo ambaye ndio peke yake, yeye ndiyo njia ya ukweli na uzima. Je, unaamini kwamba hakuna mwingine zaidi ya Yesu? Basi Mungu akubariki. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu ambao mlioko pale Mwanza, katika jiji la Mwanza, Wasukuma wenzangu asilimia kubwa. Mungu awabariki sana. Mimi sikatai kushambulia, maana iliandikwa kwamba watainuka. Ninachokifanya sio kwamba ninalazimisha watu wote muokolewe. Hapana, kazi ndiyo pewa. Inasema nisipoipaza sauti, damu zao zikapotea, damu zao zitadaiwa kwangu. Kwa maana gani? Nuru iko ndani yangu. Katika hiyo Isaya 60 na ule mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana utakuzukia wewe. Maanake giza litaifunika dunia, mataifa na kabila. Hata kule Mwanza tayari giza limeshaifunika, kule Marekani giza limeshafunika, kule sehemu mbalimbali giza limeshafunika. Kwa hiyo Kristo anasema nuru itakuzukia wewe. Kwa hiyo nenda ukawaambie, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kazi yangu ni kupaza sauti, kazi yangu ni kuangaza. Haijalishi wangapi watasema no, wewe ni mpinga Kristo. Haijalishi wakasema wewe ni mjinga, umelewa, kama jinsi ambavyo walikuwa wanamwambia nani? Walikuwa wanamwambia Nuhu, wakamwambia katika nyakati hizo kwamba umechanganyikiwa, wewe ni mwenda wazimu, umechanganyikiwa, wewe ni mlevi. Kwa hiyo hayo yote sishangae. Mbarikiwe sana. Lakini mbarikiwe wakina mama, wakina baba ambao bado mnaendelea kushikamana pamoja na mimi. Tulikuwa na changizo la kununua mashine ambayo iligharimu milioni 1,800,000. Tunamshukuru Mungu, tunaelekea hatima kabisa kwenda kuinunua. Tulipata changizo hilo mara ya kwanza, tulikuwa tunadhania kwamba ni kiasi kidogo ili kuyaleta haya mahubiri mara kwa mara, lakini kwa bahati mbaya tukaenda kuchukua ile mashine, tukachukua mashine lakini ikawa bado haina uwezo kwa sababu pesa yake ikawa ni ndogo. Kwa hiyo Tumerudi tena, kumbe ile mashine ambayo inaweza kukizi hizo program za kuendesha mahubiri kwa wakati, kwa muda mfupi yanakufikia, maana yake kwamba inauzwa 1,800,000. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumeendelea na changizo. Kwa hiyo wengine wakina mama kuanzia jana pia wameendelea kunishika mkono. Naamini kwamba tutafikia hatima ya kuweza kuinunua. Mungu awabariki sana wakina mama, asanteni, ninapokea. Unajua hiki ndicho kitasababisha wakina mama wamuone Mungu sana. Japokuwa kwamba duniani kuna wanawake wengi, takwimu dunia inaonyesha wanawake ni wengi sana duniani kuliko wanaume. Sasa na wanawake ni watoaji sana, na hichi ndio kitawasaidia sana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sikiliza, lakini kuna asilimia kubwa sana ambayo kwamba wanawake ni wengi hawatamuona Mungu. Hilo somo nimeahidi kwamba nitakuja kulifundisha. Yeah. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, Mungu akubariki wewe ambaye umechangia na unaendelea kuchangia. Namba zangu ziko hapo, ni mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo ninao wivu wa Kristo. Hasira yangu si katika Bwana mwanadamu. Hapana, nina hasira yenye wivu wa Kristo kama Paulo alivyokuwa anazungumza. Na leo nataka nizungumze sana sana bila kupepeza macho kama ujumbe wa Bwana nilivyopewa. Sasa rafiki yangu, najua ni nini tunamhitaji Bwana awezaye kusema. Si mimi ninayesema, anayezungumza ni Kristo atakayeishi ndani yangu. Yeye huyo huyo atakapoona ya kwamba nimalize kazi yangu duniani, basi ataruhusu nilale mauti. Hakuna mwanadamu awezaye kuniondoa duniani kabla yeye hajaruhusu nilale mauti. Basi tu funike macho tupate kuomba, tumwite mfalme wa wafalme. Baba, asante kwa neema yako majira haya. Majira haya mimi na mtazamaji wangu tunasimama ili tukapate kulinena neno lako. Fundisha ndani yangu, sema na watu wako. Moyo wangu na wivu kwa ajili ya kazi ulionituma. Moyo wangu na wivu kwa ajili ya watu wanaopotea. Moyo wangu na hasira na shetani. Moyo wangu haumkasirikii mwanadamu, lakini namkasirikia shetani aliyeteka watu na kukokota. Nipe nguvu, nipe maarifa, nipe kunena nisijikwae, watu wako wakuelewe. Ninaamini Yesu utakuwa pamoja nasi, utafungua fikra na fahamu katika jina la Yesu Kristo. Katika nyakati za mwisho, ukinena na watu katika muda mfupi ambao umekaribia kurudi, urudi. Baba, asante kwa sababu sasa unaenda kutufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hivyo basi, katika siku ya leo natamani niseme nanyi watu walioko hapa Tanzania na watu walioko katika mabara tofauti tofauti. Nimekuwa ni mtu wa kukemea na kufungua masikio ya kiroho watu wapate kuelewa pasipo kujali vita nilionayo. Najua mashambulizi ni makali. Katika siku ya leo nataka twende moja kwa moja tukajifunze neno la uzima. Lakini hili neno la uzima tunaanza nalo, ambalo hili neno katika Timotheo wa pili na ule mstari, Timotheo wa pili 11 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu anasema, natumaini mtanivumilia hata wakati nitakapokuwa mjinga kidogo. Narudia, natumaini mtanivumilia hata wakati nitakapokuwa mjinga kidogo. Tafadhali mnivumilieni. Ninarudia, watu wa ulimwengu mnisikilize. Ninajua ni kweli kuna wakati mwingine nakuwa mjinga kidogo. Kuna wakati mwingine mnaniona mjinga sana. Kwa lugha nyingine naonekana mpumbavu sana, mwenda wazimu. Kwa hiyo jamani, mtanivumilia, lakini yote ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliyenifia, aliyenikomboa. Kwa hiyo wachungaji, kuna wakati mwingine mnivumilie tu, kwa sababu nitakuwa mjinga kidogo, kwa sababu sehemu nyingine nitakuwa mpumbavu kidogo. Kwa elimu yenu mlionayo nyinyi ambao mmesoma Biblia, jamani, mnivumilie kidogo kuwa mjinga kidogo kwenu, mnivumilie kwa upumbavu ambao huenda nikaonekana kwenu. Jamani, mnivumilie. Paulo anajaribu kuzungumza hapa, jamani, mnivumilie, mnivumilie. Hata mimi ninayezungumza ninyi hapa mlioko pale Marekani, kama nitaonekana mjinga kwenu, basi mnivumilie kidogo. Neno la Bwana linazungumza hivyo. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mnivumilie hivyo. Sasa nataka kuzungumza Katika nyakati hizo nazo Biblia inasema habari ya nyakati za mwisho, watainuka manabii wengi wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu, wapate kuwadanganya wengi. Nimesema kila mara na kila mara, ninarudia na kurudia, nitapaza sauti bila kukatika sauti mpaka dakika za mwisho. Tumeona muongezeko wa milipuko wa manabii na mitume, wanazidi kuinuka kila kona, katika kila nchi, katika kila mahala. Tunaona kuinuka kwa manabii na mitume, wanazidi kuongezeka, na wote wanainuka. Wengine wanainuka na mbwembwe nyingi, wengine wanainuka na wanauza vitambaa, wengine wanainuka wanauza maji, wengine wanauza pipi za upako, wengine wameinuka wanauza chupi za upako, wengine wanauza bigiji za upako, wengine wanainuka wanauza fimbo za upako, wengine wameinuka wanauza mafuta ya upako, wengine wameinuka wanauza maji ya baraka. Kila siku kunazidi kuinuka kwa mitume na manabii wa uongo, kama maandiko yalivyosema katika nyakati hizo. Akasema hiyo ndiyo ishara ambayo itaonekana ndani ya kanisa na itawakamata na kuwatikisa wengi. Na ni kweli leo watu wa mataifa wanasikia, na tunapojaribu kusema, kwa sababu roho za manabii zinakuja na nguvu na uwezeshwaji wa shetani, na zimekwenda kwenye masikio ya watu na mioyo ya watu, na wengi wametekwa na injili zao. Hauwezi ukasema kwa urahisi wakakuelewa, lakini Bwana anasema tuko tayari katika nyakati hizi kusimamia kweli. Wapo watu ambao watasema hatutaweza kuisalimu amri, hatutaweza kupiga magoti kwa yule mungu sanamu, kwa hiyo mungu wa jua, kama ilivyokuwa kwa Danieli. Hawakukubali kuisujudia sanamu, hakukubali kabisa kunyosha mikono. Na sikiliza nikwambie kwamba hata mimi pia nipo nimesimama katika nafasi yangu nikipaza sauti kwa watu wa mataifa ya kwamba ndio majira ya udanganyifu, na hii ndiyo hatari ambayo itaenda na watu wengi motoni, na hii ndiyo hatari itakaoenda na maelfu ya watu wengi duniani. Na hii ndiyo dalili Yesu aliwaambia watu, sikilizeni, kutaibuka na ishara ya kwanza ambayo itaonekana ndani ya kanisa. Alitoa ishara nyingi sana Yesu. Sikia niseme kidogo. Leo nataka nizungumze habari ya hapa Tanzania, ambapo katika nchi ya Tanzania tayari tunaona kuna mlipuko wa mitume wa uongo ambao wanakanyagisha watu mafuta, lakini pia kumeibuka watu wengi wanaosema wametumwa na Bwana, na tunaona miongoni mwao. Leo nitamzungumzia mtu mmoja ambaye nikuhakikishie na kukueleza, na baada ya hapa mimi nitanawa, sitarejea tena, nitanawa ya kwamba nimeshakufungua macho, wewe endelea kufuata. Basi mimi nimenawa, na nitakapolala mauti hii sauti itakuwa imenyamaza, basi kazi itakuwa kwako. Lakini mimi nimenawa, kama Bwana ataruhusu nilale mauti, mimi nimenawa. Chagua njia ambayo utakayosikia, chagua njia ya kutumikia neno la Bwana, maana neno ndiyo uzima wa maisha yetu. Nimeona hapa Tanzania kunako nabii ambaye ameinuka kwa kasi, anaitwa Nabii Mkuu. Nimekuwa na desturi ya kuongelea watu kwa wakati mfupi, kukufunulia. Na huyu nabii ameinuka, yuko pale Arusha katika nchi ya Tanzania, na tayari sasa hivi ni mtu mkubwa, anajulikana, na nguvu anayoitumia ni ya pesa na kazi ya shetani.
Kama wewe Baba,
Yeye ni baba wa ulimwengu. Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa vyote hivi.
kama wewe Yawe.
Sikia, siri ya shetani nyakati hizi, ataweza kubana uchumi kwa watoto wa Mungu ili tu wamsujudie. Na ndiyo maana kinachoendelea, shetani ameinua manabii akawakabidhi fedha. Shetani ameinua manabii akawapatia uchumi, akawapatia hela ili iwe silaha ya kuwakamata wengi. Tazama, katika nchi ya Tanzania wapo manabii wengi, lakini huyu ameinuka na fedha za kutosha, amepewa fedha za kutosha.
Baada ya kufika hapa na kuangalia hali halisi, nimeona hata huu msaada niliopanga ni mdogo. Lakini kwanza ngoja ni useme msaada niliotaka kutoa. Naomba hiyo cheki. Si mnajua mtu huwezi kutembea na hela eh? Mimi sina hela hapa. Sina hata senti 5, sitembei na hela. Mimi nimeweka magari yangu mafuta tu ili nifike hapa. Kwa hiyo Hela nimeziandika kwenye cheki. Hela zinaishi benki jamani, si mnajua? Huo ndio utaratibu wa hela. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe cheki ya hela. Kwa hiyo hii hapa ni milioni 50.
Anajiita nabii mkuu, anajiita nabii mkuu, yuko hapo. Vijana wamezidi kukimbia, wanakwenda kwake, wanamlilia, wanapiga magoti, wanasema Baba, utusaidie Baba, wewe ndio nabii yetu, wewe ndio msemaji wa mwisho wa serikali ya mbinguni, utusaidie. Nimeona hata waimbaji wa nyimbo za Injili wakina Goodluck, kijana mdogo wangu huyu, na yeye amekwenda pale akapewa na zawadi ya gari, akasema asante. Sio mbaya hiyo, wala si chuki hiyo, lakini nazungumzia ya kwamba ni madhabahu ambayo inapingana na Mungu. Leo niko straight, wala sipindishi, wala sisemi kwa mafumbo, ninasema ukweli kwa njia mujibu wa Biblia. Sikia, nimeona vijana, nimeona hata makanisa na dini mbalimbali zimekwenda pale kwa ajili ya kutafuta msaada. Lakini nataka nikwambie, mahala hapo sio sahihi kwa mujibu wa Biblia. Nabii mkuu si nabii wa Bwana. Nazungumza leo straight, bila kupepesa, bila kuchanganya mtu mwingine. Leo ninazungumzia huyu mtu ambaye yuko Tanzania na watu duniani wanamtazama. Nasema hivi, kwa mujibu wa Biblia, sio nabii wa Bwana. Huyu ametumwa na mamlaka nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hakubaliani na Biblia, kwanza hamwamini Yesu Kristo, kwanza haliamini neno lake. Maana yake yeye anaamini madhabahu ambayo haijulikani, haijulikani misingi yake. Nabii mkuu haamini Biblia, nabii mkuu haamini neno la Bwana, nabii mkuu haamini vitabu vitakatifu, nabii mkuu haamini mitume 12 ambao walioliacha neno la Bwana. Yeye hawaamini kabisa kwa mujibu wa maelezo yake. Nisikilize vizuri, utanielewa. Mimi sitaki kumzushia mtu uongo, ila utanielewa kwa ushahidi wa kutosha. Ninarudia tena, huyu ambaye ameinuka anaitwa nabii mkuu, haliamini neno la Bwana ambayo ni Biblia. Haamini Biblia kama ni neno la Bwana ambalo li hai, lenye nguvu, ambalo ndio linamfanya yeye nabii mkuu awe hai. Haamini kama hili neno lipo hai, linaishi toka enzi za kale, ni neno lio hai. Nabii mkuu haamini neno la Bwana, hawaamini pia wale mitume, haamini pia wale mitume 12, hawaamini kabisa. Kwa hiyo huyu nabii amepingana na Ukristo na misingi ya Ukristo haiamini kwa mujibu wa maelezo yake. Kwa hiyo ninarudi na kutamka hadharani na kusema ya kwamba watu wote mnaosali pale kwa nabii mkuu, mnasali kwa Mungu asiyejulikana. Nyuma ya nabii mkuu lazima muambie anamwamini Mungu gani na ni imani yake ikoje, na nipo muendelee. Nazungumza nikiwa niko mbali, nikiwa nimekuja mbele ya mtandao huu, ninazungumza na watu wote mnaonitazama pale katika mabara ya Afrika, mabara ya Ulaya, watu wote mlioko pale Moshi kwa nabii mkuu, nazungumza mahala ambapo mlipo kwa mujibu wa maneno na tafsiri na maneno ya nabii mkuu mwenyewe ya kwamba haiamini Biblia, hawaamini mitume, haamini Yesu Kristo kama ndiyo neno la uzima kwa mujibu wa maelezo yake. Kwa hiyo wote ambao mnakwenda pale kupokea misaada, mnaenda kupokea misaada sio kwa Mungu anayejulikana ambaye ni Yesu Kristo aliyeaminikwa katika neno la Bwana ambaye neno ni takatifu. Unaweza usinielewe kidogo, Ndio maana watu wananiona kama nimechanganyikiwa. Ndio maana nimesoma andiko linasema mnivumilie tu kidogo, maana yeye mwenyewe Paulo anasema mnivumilie tu nitakapoonekana mjinga mbele ya watu wenye wasomi wa Biblia, mnivumilie tu na upumbavu wangu, lakini nataka niseme injili ya kweli, nataka nizungumze ukweli wa Bwana, ya kwamba nabii mkuu sio nabii wa Bwana, ametumwa na mbingu nyingine, ametumwa na mamlaka nyingine, ametumwa na nguvu zingine, na Mungu aliyeko nyuma ya nabii mkuu ni Mungu asiyejulikana machoni pa waumini ambao wanaabudu kwa nabii mkuu. Naomba nikwambie, twende spidi, twende haraka haraka kwenye ushahidi. Sasa nenda hapo kwenye clip hizo, hebu angalia hiyo video. Alisimama yeye mwenyewe akaanza kuelezea huyu nabii mkuu, manake yeye mwenyewe anazungumza. Alisimama, nadhani miongoni mwao waliona clip ambazo nimekuwa nikifundisha na nikawa nimemwongelea kidogo katika section ya kumwongelea Mwamposa. Nadhani nilimwongelea kidogo nikamgusia kipindi cha nyuma kidogo katika mafundisho yangu. Sasa nadhani wale waumini wake ambao anawapatia pesa, anawapatia magari na kuwasaidia, ambao wako nyuma wanajaribu kunichunguza kama machawa, waliweza kwenda kumpelekea ya mahubiri, nadhani aliona. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja. Mimi hiyo hainitishi, ninasimamia neno la Mungu na kusema ukweli, na ukweli hauhitaji mafumbo. Na nimewaambia kwamba mafumbo ni unafiki. Tunapoisema kweli tuseme hii ni nyekundu, hii ni nyeusi, hiyo haihitaji kupinda. Sikiliza nikwambie, alisema ya kwamba katika video hiyo akasema, sikilizeni, unajua watu wanasema sisi tunahubiri habari ya utajiri. Wakafundishwe huko wa vyuo vya Biblia hivyo ambavyo wao wamefundishwa huko vyuo vya Biblia, vimeletwa na wamishonari, wameletewa Biblia na wazungu. Hebu sasa wao watu wache ambao sisi tunajua maana ya imani ni nini. Huyu nabii mkuu anazungumza na waambia kanisa lake, na wamesikiliza hapo, watu wapo. Sikiliza nikwambie kwamba nikashangaa anazungumza ndani yake, anasema Biblia yeye mwenyewe haiamini, kwa sababu Biblia imepita katika nyakati tofauti tofauti, imepitia kwenye changamoto nyingi. Umenielewa? Kwa hiyo hii Biblia ilichukuliwa karatasi huku, vikaunganishwa vikaratasi huku, kwa maelezo yake anaeleza hapo, utaiona hiyo video hapo. Uchukulia vikaratasi huku, vikaunganishwa huku, vikaunganishwa na huku, wengine wakawa wanabuni tu kama hapo mwanzo kulikuwepo na nini, kulikuwepo na nini, neno labda karatasi imesema hapo mwanzo, halafu karatasi nyingine kulikuwapo na nini, limeshapotea. Kwa hiyo anatokea mtu anasema ina maana Mungu huenda alikuwa anamaanisha hapo mwanzo kulikuwepo mbingu na nchi. Ina maana mwingine anaongezea hapo, ni kama mtu ambaye anasindikiza. Maanake ndivyo anavyoelezea huyu nabii mkuu kwa mujibu wa maneno yake, na anasema kwamba kwa hiyo haya maandiko Biblia yani si ya kuaminiwa, kwa sababu Biblia imepita kwenye nyakati nyingi, imepita ikapotea, ikaibiwa na utawala wa Kirumi, sijui vampire. Ameeleza kwa historia na akasema kwamba yeye ana uelewa mkubwa, amesoma Biblia, hakuna anayembabaisha. Kwa hiyo masuala ya kufata masuala ya Biblia wakati yeye mwenyewe anajua kwamba Biblia imepita kwenye nyakati tofauti tofauti, kwa hiyo hiyo haitakiwi kufata. Tusiamini Biblia. Sikiliza, yani anasema yeye kibiblia sio kipimo cha kupimia utakatifu. Haiamini Biblia. Yani neno Biblia ni maandishi tu ya kwenye makaratasi. Kwa hiyo amini Biblia. Sasa sikiliza vizuri, hebu tazama vizuri hiyo video anachokizungumza hapo, ili usije ukaona kana kwamba namsingizia. Tazama kidogo hapo.
Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Unajua kwamba tangu Adam na Eva wakati Biblia inaandikwa kumetokeaga vita, mafuriko, moto. Walikuwa wanaandika hivi kwenye nani, wengine kwenye mawe, wengine kwenye makaratasi, wengine kwa kutumia unyoya wa kuku. Baada ya muda vitu vinafutika.
Hapakuwa na uhifadhi mzuri wa document. Hivi unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi. Mtu anafanya kusoma akasema, halafu huku maneno hamna. Miaka inayofuata wanakuja kufuata chini, ikawa asubuhi, jioni, huku hamna. Alafu hapa nakuja isema iwe nuru siku ya nne. Kwa hiyo wakikaa wanasema, kwa hiyo obvious hapa jopo obvious hapa itakuwa ni Mungu alisema, si ndio? Mungu alisema. Hebu tuandike Mungu alisema. Kwa hiyo umeandika nini hapa? Mungu akasema. Ehe, kwa nini tusiweke na iwe nuru? Ina sound vizuri, okay? Akasema na iwe nuru. Ya, okay, hapo sawa. Alafu ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya nne. Kwa leo jamani, tuachie hapo. Kesho tena tutaumiza vichwa maeneo mengine, maana vikaratasi vingi tunaokota na wao wanakufa kabla hawajakamilisha. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Jamani, hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo. Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani. Kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible. Mtu anakuambia, oh, hafuati Biblia. Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa uliiona?
Sasa swali nataka nimuulize huyo nabii, kwa sababu yeye haiamini Biblia, na nataka niulize hili swali na wewe ambaye unayenitazama hapo, unayesema wewe ni mfuasi ambaye uko unaabudu katika imani ambayo anaiongoza huyu nabii mkuu ambaye anasema ameitwa na Bwana na amesema yeye ni msomi wa Biblia na ameenda chuo, yeye ana akili kuliko watu wa Biblia hii, watu wote duniani wanaomfuata Kristo. Sasa nataka nimuulize swali tu ambalo hili swali ninaloenda kulijenga ulitafakari hata wewe mchungaji na wewe mfuasi tu, kwa haraka haraka bila kusoma maandiko. Biblia inaeleza kwamba imani ya Wakristo wote, kanisa la Wakristo wowote, imani zao zimejengwa katika manabii na mitume. Manake sisi tumepokea imani hii kupitia manabii na mitume. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa mitume walipokea imani hiyo kutoka kwa nani? Walipokea imani hiyo kutoka kwa Yesu mwenyewe ambaye ndiyo neno, aliwachia hilo neno. Maana yake kwamba kila mmoja ambaye anafungua kanisa, kila mmoja anayeinuka kuwa nabii, kila mmoja anayeinuka kuwa mchungaji, maana yake amepokea imani kupitia kwa mitume na manabii. Maana yake kwamba kupitia neno la Mungu ambaye ndo yeye alilileta neno hilo. Kwa hiyo sisi tumepokea imani, tunaunda makanisa, tunakuwa watumishi, tunakuwa wachungaji, tunakuwa wainjilisti, lakini misingi ya imani yetu imejengwa kupitia mitume, kwa sababu wale mitume walilipokea neno, waliliamini neno la Bwana na wakalisimamia mpaka leo hii hapa tumelipata. Sasa swali nataka kuuliza huyu nabii nabii mkuu, imani yake imejengwa katika misingi ipi? Kama hili neno la Mungu ambalo analisema kwamba limechakachuliwa, haliamini, limepita nyakati zote. Sasa swali nauliza wewe nabii mkuu, imani yako imejengwa katika misingi gani? Kama hii imani, hii Biblia hauiamini, imani hii ya kwako, hiyo huo unabii wako umepokea kutoka kwa nani? Kwa sababu watu wote, manabii wote, mitume wote ambao tumejifunza kwao walipokea imani kwa njia ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo aliacha hili neno, na hawa mitume ndipo wakaendeleza hili neno, na hili neno limelindwa kupitia Roho Mtakatifu. Pamoja na nyakati zote zimepita, lakini hili neno Kwa uweza wa Mungu ndani yake. Haijalishi ya kwamba hili neno ya kwamba hivi lilipita katika nyakati zote, lakini hili neno lililindwa na Roho Mtakatifu. Swali linakuja, imani yako wewe nabii, imani yako wewe mtume, imejengwa kwenye misingi gani? Kama kweli wewe unasema wewe ni nabii, kama kweli wewe unasema ni mchungaji, imani yako imejengwa kwenye misingi gani? Na kama kwamba Biblia ndiyo tumepewa kipimo cha kupimia imani yako, wewe unakwepa kwa sababu tumekupima kwenye Biblia, kwenye mchujo, kwenye katiba ya Kristo, kwenye katiba ya watakatifu, kwenye katiba ya manabii, umeonekana umepwaya. Ndiyo maana unajitetea kupitia propaganda, lakini ungekubaliana na neno la Bwana, maana yake linakutoa nje. Biblia, neno la Mungu ndiyo mchujo, ndiyo pepeto la kila mtakatifu. Yaani hili neno ndio linakuchuja wewe. Sasa unapoliondoa tutakuchuja kwenye nini? Kipi kinachokuthibitisha wewe? Maana yake kinachokuthibitisha wewe nabii ni kwamba unalikiri neno la Bwana. Maana yake tayari hapo unalikataa neno la Bwana. Katika kitabu hiki, kitabu ni kitakatifu, na nataka nikuthibitishie nabii mkuu, hiki kitabu ni kitakatifu. Huo ni uongo ambao unauonyesha. Ninazungumza na nabii mkuu na wafuasi wa nabii mkuu, huo ni uongo, unapotosha. Nazungumza, sikiliza vizuri. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipokuwapo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sikiliza mstari wa 5, nabii mkuu nisikilize. Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ninarudia tena, nabii mkuu na wafuasi wa nabii mkuu na wachungaji wengine ambao tayari mmeshaanza kuteteleza imani zenu ya kwamba Biblia tusiamini, Biblia imepita nyakati tofauti tofauti, Biblia imekwenda, ilipitishwa nyakati tofauti tofauti, ilipotea, ikaibiwa na vampire Romani, ikafichwa, ikabaki karatasi karatasi. Ni propaganda za nabii mkuu ambaye ametumwa kupotosha kanisa. Nasema na watumishi wa Bwana walio wachanga wa kiroho, msije kupotea mkamwamini nabii mkuu. Hizo ni propaganda. Ninazungumza neno la Bwana, hili limeaminika. Hakuna kitabu ambacho kiko juu ya uaminifu zaidi ya neno la Bwana, zaidi ya Biblia. Biblia imethibitika katika vitabu vyote ulimwenguni, ni kitabu kitakatifu ambacho hakina upungufu hata sekunde, hata robo kidogo. Neno la Bwana limekamilika. Huyu anayeinuka na kusema neno la Bwana limepita likapita likaunganishwa unganishwa na wanadamu wakawa na kisia kisia maneno, huyo ni muongo kabisa. Tena ametumwa na shetani kulipeperusha kanisa na anawaongoza watu waende jehanamu. Na ninazungumza na watu ambao wako kwa pale kwa nabii mkuu na wafuasi wengine ambao wanaenda kukimbilia magari pale. Naomba muelewe kwamba neno la Bwana ni kamilifu, wala halijateteleka, haliwezi kupimwa na kitabu chochote cha imani yoyote. Naomba muelewe kwamba neno la Bwana li hai. Biblia inasema, tumesoma katika kitabu cha Yohana, inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Nasema hivi, hakikufanyika chochote kile pasipo kuwepo na lile neno, ambaye neno ndiye ambaye Mungu alikuwa ndiyo neno. Manake yule Yesu Kristo ndiyo neno la uzima. Unangoja nikwambie kitu kimoja. Neno alipoona kwamba Mungu alipoona kwamba kumefanyika uovu ndani ya ulimwengu, ndipo akamtuma mwanae aje duniani, ambaye ndiye alikuwa ni neno la uzima. Ndio maana Mungu alipokuwa akiumba, alikuwa anaumba kwa kutamka, anatamka kwa kinywa cha Yesu, ambaye yale maneno yanatoka kwa Mungu ndiyo neno jenyewe, ambaye ndio Yesu Kristo mwenyewe. Ina maana Yesu ndiye ameumba, ina maana Yesu ndiye amekuumba, nabii mkuu na wafuasi wako. Elewa kwamba yeye ndiyo neno. Nisikilize nikwambie, alipotuma Yesu akaja duniani, nazungumza na manabii wote ambao wanataka kuitikisa Biblia na kuwadanganya watu kwamba tusiamini Biblia. Bwana amenipa nafasi niseme na manabii ambao wanapotosha Biblia, ambao wanapotosha maandiko ya kwamba hili neno liliweza kupita nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kupita katika nyakati tofauti, maana yake lilipotea maandishi mengine original, maana yake tulionayo hii Biblia ni feki. Sikiliza nikuthibitishie, hili neno Lilipoletwa, ambaye Yesu mwenyewe ndio neno, alikuja duniani akaleta neno lake, kwa sababu Biblia inasema wala giza halikuliweza. Maana yake neno la Bwana ambaye ni Yesu Kristo alipokuja kutamka neno lake duniani, akatufundisha, akatuonyesha nuru. Maana yake neno ndio uzima, neno la Bwana ndio uzima, yani Biblia ndio uzima, neno la Bwana ndio uzima. Sikiliza nikwambie, aliliacha kwa mitume. Alipoliacha neno kwa mitume, maana yake mitume waliendelea kulipeleka neno aliloliacha Yesu. Mitume walipita kwenye shida. Ni kweli kwamba ulivyosema kanisa lilipita kwenye shida, mitume walipita kwenye shida, manabii walipita kwenye shida, kwa sababu walikuwa wamelishikilia neno ambalo neno hili linasema wala giza halikuliweza, nuru yake hili giza halikuliweza. Maana yake kwamba hata kama mitume walipita kwenye shida wakiwa wamebeba hili neno, lakini nataka nikwambie kwamba wewe nabii mkuu ambaye unasema neno hili limechakachuliwa, Biblia imechakachuliwa, Biblia sio kipimo cha kila utakatifu. Nisikilize nikwambie, hayo mambo ya mpito wa nyakati, kanisa lililopita likiitunza Biblia, nataka nikwambie mitume walikufa, lakini neno kwa sababu ndio uzima, hata wale ambao walikuwa wanawaua watumishi walikuwa wanaongozwa na hili neno bila wao kujua, wanapingana na uzima wao, wanaua watu waliobeba uzima wao. Nisikilize nikwambie, mitume walikufa, lakini neno la Bwana kwa sababu ndio hai, ndio uhai, ndio uhai, liliendelea kuwa hai, liliendelea kupepea, liliendelea kuvuka nyakati zote, lililindwa kwa Roho Mtakatifu na uweza wa Mungu. Pamoja na kwamba mitume walikatwa vichwa, mitume waliteswa, mitume waliuawa, lakini neno la Bwana, wanadamu walikufa, mitume walikufa, lakini neno la Bwana halikuweza kupotea. Maana yake Biblia inatuthibitishia wala giza halikuiweza. Maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema kwamba hili neno liliweza kupotea, wakati hili neno ndio nuru ya dunia, wakati ndio neno ndio uzima wa watu wote. Nataka nikuthibitishie nabii mkuu na wafuasi wako, hili neno Biblia haliwezi kupotea. Hili ni Biblia ambalo liliandikwa kwenye vitabu wakati wanaambiwa watumishi wa Bwana. Ewe, kwa mfano ukisoma katika Ufunuo 10, Ufunuo 1, Yohana anaambiwa, Yohana andika. Maana yake andike wapi? Anaandika kwenye magombo ya zamani, anaandika kwenye vitu ambavyo walikuwa anaandikia zamani. Wakina Musa waliandika kupitia vitu ambavyo vilikuwepo, teknolojia hiyo. Lakini hizo teknolojia kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, Roho wa Bwana alikuwa anaruhusu wale watumishi waliotumiwa kuandika neno la Bwana watakatifu walale, lakini neno la Bwana lilibaki linatembea, liliendelea kuchukua nyakati na nyakati. Walipotea, nyakati zikapita, neno liliendelea kulindwa nguvu za Mungu. Sikiliza nikwambie, neno lenyewe linajithibitisha, lenyewe ndiyo nuru ya dunia. Lisingeweza kuuawa na Konstantini, lisingeweza kuuawa na kufichwa sijui vampire unayosema serikali ya Kirumi isingeweza kuificha hii nuru. Maana hata hiyo serikali ya Kirumi, maana yake ni kwamba inapewa uhai wale wote viongozi wa duniani ambao walikuwa wanapinga neno la Bwana. Wao hawajui kama wanapingana na uhai wao, maana lile neno ni uhai, kwa hiyo lisingepotea. Maana yake neno la Bwana ni nuru ya watu wote duniani. Sikilize nikwambie, ngoja nikwambie nabii mkuu, wewe hujaelewa. Hiyo ni roho nyingine imekutuma kuja kulitikisa kanisa. Tuna uhakika na hili neno. Hili neno halijachakachuliwa, Biblia haijachakachuliwa. Nataka nikwambie, hata nyakati zitapita, hata mbingu zitapita, nchi itapita, mahala patapita, mabalaa yaje, matetemeko yaje, hii Biblia itabaki pale pale, haitapotea, itabaki pale pale kwa sababu ya nguvu iliyomo ndani ya neno. Hili neno ni uhai, sio karatasi. Na hizi karatasi zinazotumika kuandika, nataka nikwambie, japo adui atainuka kulipotosha neno, lakini hili neno, nguvu iliyomo itawatajikuta tu wameliachilia. Hili neno limesurvive kwa njia hiyo, halikusurvive kwa akili za propaganda za story Hapa we nabii mkuu, hili neno limepita kupitia neno la Bwana, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana neno alilolileta Mungu ni Yesu mwenyewe, ndiyo neno, ndiyo uzima. Haiwezekani neno lake lipotee, maana yake neno likipotea Yesu amepotea. Yaani neno hili Biblia likichakachuliwa, Mungu akiruhusu neno la Bwana lipotee, lipotoshwe, maana yake kwamba nikwambie hivi, ina maana Yesu mwenyewe hatokuwepo na Mungu hatokuwepo, mbingu hazitakuwepo. Nataka nikwambie hili neno ndio linalokufanya wewe uwe hai hapo unapumua. Isingekuwa hili neno, yani hili neno ndo hai, limeleta uzima, na ndio maana umepata akili ya kuweza kusimama hapo madhabahuni ili utamke, na hapo kabla hujatamka, hili neno ndo limekupa uhai wa kutamka. Neno la Bwana ni nuru, Biblia inasema wala giza halikuiweza. Hakuna kilichochakachuliwa katika hili neno. Nataka nikwambie hata nyakati unazozizungumzia katika historia yako, propaganda zimepita, hili neno haliwezi kupita. Neno la Bwana litabaki pale pale, hayupo wa kulichakachua. Sikiliza niseme, nabii mkuu, maandiko matakatifu anasemaje katika kitabu, sikiliza vizuri, Isaya 40 na ule mstari wa ngapi? Maandiko matakatifu anasema, ngoja nikusomee vizuri hapa. Isaya 40 mstari wa 30. Maandiko matakatifu yanasemaje? Isaya 40 mstari wa 30. Sikiliza nabii mkuu, habari ya hili neno. Hili neno ni uzima, haliwezi kuchakachuliwa, haliwezi, lazima tunaliamini. Hilo ndio chujio la wewe. Hapo ndipo tumekupima, tumeona wewe sio mwenzetu, wewe sio mfuasi wa Mungu, wewe sio mfuasi wa Kristo. Wewe uamini hili, umwamini Yesu Kristo, na wale waliolileta hilo neno, walioleta wamepigana kulitunza. Ndio maana kwambia hivi, waliteseka mitume, waliuawa, lakini neno hili lililindwa. Sikiliza neno linavyosema, 40 mstari wa 30. Maandiko anasemaje? Isaya anasema, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Ninarudia tena, nabii mkuu, sikia neno la Bwana. Sikiliza uthibitisho tunaoamini katika neno, kabla hujawepo wewe na hizo historia na propaganda. Sikiliza nikwambie, enyi Wakristo, enyi warokole mliotikiswa na hii injili ya nabii mkuu, naomba muelewe neno lenyewe linasema hivi: majani yakauka, manake majani na miti vyote, umeelewa vizuri, ua la nyauka, hata maua ambayo yamepandwa yakumwagiliziwa yatanyauka. Sikiliza, bali anasema lakini neno la Mungu wetu litasimama milele. Nabii mkuu, nataka nikutangazie, kwa hiyo propaganda yako unayosema neno la Bwana, hii Biblia imepita nyakati nyingi, imekwenda imerudi, imepita nyakati nyingi, imekwenda imerudi, imepita nyakati imekwenda. Sikiliza, Biblia inatuambia katika Isaya 40 na ule mstari wa 30 inasema kwamba yani hata yani nyakati zipite, mabalaa yapite, matetemeko yaje, zipite miaka. Nataka nasema kwamba miti itanyauka, watu watakufa, manabii watakufa, hata wale waliokuwa wamelibeba hili neno, walikuwa wamepewa neno kupitia Yesu Kristo, na wenyewe watapita, lakini anasema neno la Bwana halitapita milele. Hili neno Biblia halitapita. Biblia ni muunganyiko wa vitabu vingi. Labda nikwambie tu ule ukweli. Hili neno Biblia ndio maana linaitwa Biblia, ni muunganiko wa vitabu vingi, na walioandika vitabu hivi vya Biblia, kila mmoja aliyeandika kitabu hiki aliongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ndio anayekaa ndani mwa lile neno, ambaye Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu yani maanake nafsi katika nafsi ile ya Mungu. Maanake unapomtaja Mungu umemtaja Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maanake lazima uelewe Roho Mtakatifu pia alihusika katika kutamka haya maneno. Nataka nikwambie jambo hili uelewe jambo vizuri, mtumishi wa Bwana ambaye wewe unasema ni nabii mkuu. Hili neno limeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, yani Roho wa Mungu. Nataka nikwambie wakati Yesu anakuja kulileta hili neno, ambaye Yesu ndio neno, labda uelewe hapo, inahitaji Roho wa Mungu aingie ndani yako ndio uelewe kwamba hii Biblia, yani hili neno limekusanywa tu, ndio maana wakaita neno Biblia, lakini sio kwamba ndio neno Biblia eti ukiliangalia kwenye makaratasi. Nataka nikwambie hata kama liko kwenye makaratasi, lakini hili neno nataka nikwambie limelindwa. Haya maneno yaliyonakiliwa humu sio maneno ya mwanadamu, na wale waliokuwa wanaandika hawakuandika kwa uongozi wa akili zao, waliandika kwa kuangalia nini? Waliandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kama walikufa, hata kama walipita kwenye nyakati ngumu, ni kweli ni kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa ndani ya watu, maanake kanisa lilipita kwenye changamoto, lakini mwisho wa siku nataka nikwambie hili neno limeendelea kudumu milele hadi milele. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema katika mstari wa 30 Isaya kwamba neno, mbingu na nchi vyote vitapita, miti itanyauka, lakini neno la Bwana litadumu milele, litadumu milele. Na nataka nikwambie nabii mkuu, unapambana na Mungu sasa hapo ulipo. Ninaongea kitu hiki, sehemu ambapo umefika mzee wangu, unapambana na Mungu, unaanza kukufuru, unampiga Mungu, unasema Biblia yake. Wewe nabii mkuu, nakwambia hivi kwa sauti ya Bwana, unagombana na Mungu. Dakika chache ukiendelea hivyo, una hatari iko mbele yako. Hapo unapigana na Mungu. Hili neno limelindwa kwa gharama, nabii mkuu. Nataka nikwambie hapo unapigana na Mungu. Ninarudia tena, nabii mkuu, mafundisho na hiyo propaganda za historia za ulimwengu. Unasema mimi nimesoma, oh, mniulize mimi naweza nikakufundisha mpaka nikakutoa kwenye imani. Sikiliza nikwambie, yeyote yule ambaye unaweza ukamtoa kwenye imani, maana yake yeye hakujengwa misingi yake katika neno. Acha kuwadanganya watu, wewe umefundishwa, umesoma, waje wakwambie eti wewe uwafundishe, usije ukazungumza na mambo mengine yako chini kwa chini. Sikiliza, sio wote tunaokusikiliza ni wenda wazimu, sio. Neno la Bwana limelindwa kwa gharama. Watumishi wa Mungu walimwaga damu kwa sababu ya hii Biblia, kuisimamia kweli kilichoandikwa humu. Ndio maana kulikuwa na sanduku la agano. Unaelewa maana sanduku la agano? Yaani hili neno Biblia ni sheria za Mungu ziko humu, ni amri, kanuni ya Mungu. Wewe umeshawahi, katiba ni kitu kigumu. Hii ni katiba ya mbinguni, sio rahisi iweze kuchinjwa. Yaani wewe nabii mkuu nakwambia hivi, umepotosha hapo pakubwa mno. Yaani Biblia haiwezi, hata kama imepita kwenye nyakati mbinguni, imepita nyakati tofauti tofauti, haitapotea na wala haitapindishwa pindishwa. Hii Biblia ni automatically. Hata waje watafsiri lugha ya Kisukuma, lugha ya nini, bado nakwambia hivi, Roho wa Bwana anahusika kuitafsiri hii Biblia. Nataka nikwambie jambo moja, hapo ulipofika ni pabaya sana. Nazungumza na wale watu ambao mnasali kwa nabii mkuu na wafuasi wote. Sina chuki na nabii mkuu, ila nazungumza, Bwana amenipa nafasi ya kusema, rudi katika imani ya kweli. Nabii mkuu, rudi kwenye imani ya kweli. Siko hapa kuzungumza kwa sababu ya, nazungumza kwa sababu tayari watu umeshawatikisa imani zao, hawaamini tena Biblia. Hapo ulipofika umegombana na Mungu kabisa. Rudi msalabani, na hii kitu ina matunda yake kwenye kinywa chako. Wewe unaposema kwamba eti umewafundisha watu, wewe umesoma, angalia sana kauli zako, angalia kauli, utakula matunda ya kinywa chako. Hapa ndipo nataka kugombana na Mungu. Mungu hakukubali hili neno lake lipotee. Nyakati zote unazozizungumzia hizo, hakukuruhusu Mungu lipotee hili neno, maana ndo katiba yake. Hakuruhusu Mungu lipotee. Nabii mkuu nakwambia usipotoshe watu juu ya hii katiba ya Mungu. Hii ndio sheria ya Mungu, mwongozo wa kila mtu anayepumua hapa duniani anatembea, hata wewe. Hii ni pumzi ya Mungu, haiwezi kupotea. Ikipotea hili neno, mbingu na nchi hazipo. Tunarudi pale hapo mwanzo kulikuwepo hapo mwanzo kulikuwepo na neno, nayo neno ilikaa juu ya vilindi vya maji. Kulikuwa kujatenganishwa. Yaani hili neno ndo limesababisha kukawepo na utenganifu, giza likaenda ikawa jioni, halafu mchana kukawepo mchana, inakuja sijui saa moja, halafu maji yakakaa sehemu yake, sijui anga. Nisikilize nikwambie, hili neno lililoko hapa duniani likitoweka, likipotea, hauvuti hiyo pumzi. Tunarudi kwenye maji. Roho wa Bwana alikaa katika vilindi vya maji. Wewe utakaa kwenye vilindi vya maji. Manaka aliyeinuka pale ndio neno. Ndio maana akaanza kutenganisha maji. Ndio neno huyo. Huyo ndio Yesu.
Sasa akipotea, ndio maana alipokuja duniani hapa akaleta uhai, kila mwaminie kupitia neno lake ili aweze kuokolewa. Acha kupotosha. Na nasema na manabii na mitume, nasema na vijana, nasema na wachungaji, na watu wamezidi kwenda pale. Nimesikitishwa sana. Kanisa la EAGT. Nitakuja kuzungumza na ninyi hapa. Nimeona mzee mmoja hapa amekwenda kuomba msaada katika madhabahu ya nabii mkuu. Unazalilisha kanisa la EAGT. Unaenda kupale, oh baba, wewe ndio msaada wetu, wewe umekwenda imerudi. Kanisa la EAGT limejengwa kwa gharama. Nenda pale kupiga magoti kwa nabii mkuu. Baba yetu yule Kulola, yule mzee wa imani amekufa. Alisimama kwenye injili sio za uongo uongo, za kupotosha maandiko. Aliamini ile neno, ndio maana lilimlinda. Ametembea, alipigwa vyuma sijui nini, alipata miguu yake, walimjeruhi kwa ajili ya injili, lakini alisurvive mpaka amekuwa mzee. Hili neno ndio limempa uzima na uhai. Acha kupotosha. Nasema na watu wote ambao wamekwenda mpaka huko kwenda kutafuta sadaka. Hatutaogopa kusema ukweli, hatutanyamaza. Nazungumza na mataifa. Epukeni watu kama hawa. Bwana anakuja. Aliyatabiri haya yote yatatokea. Ngoja nimalize na andiko moja. Hili andiko limalizie nalo, linasema Timotheo wa pili, katika mstari wa Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo. Ngoja nimalize kusema hii Timotheo. Timotheo sha. Oho. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Sorry. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 na ule mstari wa 16. Maandiko nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Nisikilize. Yaani kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa. Yaani kila andiko lenye pumzi ya Mungu, andiko lenye pumzi ya Mungu limo humu. Isipokuwa katika namna hiyo kutofautisha pumzi ya Mungu, ina maana yote yaliyoandikwa humu yanafaa kwa kuadabisha watu, kuwakamilisha watu, kwa kuongoza watu. Hili neno Biblia ndio mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Na yeyote atakayejitenga na hili neno, kama unavyowapigia propaganda hizo za historia za kidunia, hey, watapotea. Yeyote aliyejitenga na mwongozo wa hili neno lazima anaitwa muasi mbinguni na anaangamia. Lazima aingie choo cha kike cha shetani. Tena choo cha kike cha shetani. Unaweza ukaenda kujisaidia choo kimoja na shetani. Huko huko chooni mambo yanaharibika. Sasa ukiacha huu mwongozo wa neno la Bwana ni kama umeenda kujisaidia choo kimoja na shetani. Yaani Biblia ni mwongozo, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuonya, kuonyea watu. Ndio maana tunaonya hapa. Maana hilo andiko ambalo umelisoma ndio limenifanya mimi nije nionye kwamba no, haijaandikwa hivi. Ni nini imeandikwa hivi kwenye Biblia? Hatutakupinga kwa midomo yetu. Sikupingi nabii yoyote akiinuka hapa, nitainuka kusema uongo. Kama ni muongo nitamwambia uongo, umesema uongo kwenye Biblia. Na wewe nasema nabii, hapo ni muongo, wewe ni muongo, umepindisha na unapiga propaganda kwa kujificha. Tusiseme ukweli, wewe ni muongo. Mungu anakuita. Mungu akukumbuke. Mungu ukisikia hii injili, neema ya Bwana inawaita kila mtu asimame, kila mmoja amrudie. Tuulize mapito ya zamani, Yeremia 6:16. Twende wapi? Waliliamini neno la Bwana. Hii ndiyo Biblia, lililindwa toka Agano la Kale. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.